Twenzetu. Yes, leo nimekutana na mchekeshaji wa Cheka Tu anaitwa TX Dullah. Mambo vipi my brother?
Bana kama kawa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Dullah unaonekana mpole sana, lakini ukiwa kwenye scene ni hatari sana. Hivi unapataga vibe gani kabla hujaanza kurekodi?
Kabla sirekodi. Unajiambia tu kwamba wewe saizi ofisini ofisini unavaa uhusika. Ndio maana mtu akinikuta hivi na maana nje ya ofisi na kuaga niko kama hivi, yani ustaarabu kama mwingi hivi.
Yaani wewe ni mpole sana. Alafu unafanya uchekeshaji lakini pia unawafanya watu wana enjoy. Au kuna kilevu ambacho huu unatumia kabla ya kuanza kurekodi?
Situmii kilevi chochote.
Kabisa.
Labda msosi wa kawaida tu hali nakula sana.
Kabla hujaanza kurekodi, mara nyingi ni vitu gani ambavyo huwa unavipa kipaumbele?
Kabla sijarekodi, kikubwa ninachoenda kukipresent natakiwa niwe nacho, yani kiwe kimekaa. Nisikurupuki pia.
Na kwenye tasnia ya uchekeshaji mpaka sasa hivi unaona inavyozidi kuendelea, baada ya miaka miwili mitatu mtakuwa kwenye level gani kama wachekeshaji?
Sijabahatika kuangalia, sioni.
Na ni changamoto gani ambazo unaziona kwenye tasnia ya uchekeshaji?
Changamoto kubwa nadhani nani? Yani issue kubwa, yani kazi haiendani na impact kiuchumi. Ushanifahamu? Comedians ni wengi ila wenye mafanikio ya kifedha ndo sio wengi. Kwa kikubwa ambacho na kibunda.
Michuzi.
Michuzi, mtu akikuona ajue kabisa huyu labda, kwa sababu kuna muda mtu anakuona anajua huyu akosi 200,000 kumbe unakosa. Huyu akosi 300,000 kumbe unakosa. Kwa kikubwa sana inatakiwa tutengeneze mifumo mizuri ya kuendana na level uliopo, kwamba at least mtu uwe vizuri kiuchumi. Inaleta impact nzuri kwenye jamii pia. Unajua hamna kitu kizuri kama watu waone watu wanayemsupport anafanikiwa, tofauti na wenyewe wanajua wanasupport.
Sure.
Ila kumbe wewe labda pengine ugain chochote.
Sio kwamba labda watu wanaosimamia hizi mambo huku nyuma wanapata pesa nyingi, lakini nyinyi ambao mna present, ambao mnakuwa mko mbele, mnanyonywa kwa namna moja ama nyingine.
Hapo sasa ni system. Yaani ukisema, kwa sababu ukishakuwa mtu mzima, yani una akili timamu, kunyonywa ni umeamua. Yaani huwezi ukanyonywa tu ghafla. Kwa kikubwa ni sisi wenyewe, yani tujitahidi kuwa ma expert. Hamna kitu kizuri kama kuwa unapiga miguu yote, maanake sio rahisi kupoteza chochote. Lakini kama kuna vitu ufahamu vinafanyikaje, basi automatically unakuwa rahisi sana kuibiwa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, yani inatakiwa ukiachana tu na kushuti, kuchekesha na nini, inatakiwa ukae ujifunze system za kutengeneza hela. Kwamba system za hela, yani comedy inakupaje hela, au kama sio ni muziki unakupeje hela. Ndio maana unaona wale wanaofanikiwa wachache.
Hivi TX Dullah ameanzia wapi, ametokea wapi, ni mtu wa wapi kwa mtu ambaye anamtazama na amfahamu?
Mimi mtu wa Morogoro, sawa. Mtu wa Morogoro, lakini nimezaliwa na kukulia Dodoma. Maana yake ni mtu wa Dodoma pia. Comedy ni lifestyle.
Sure.
Ni lifestyle tu. Yaani ni ofisi kama ofisi nyingine, umeona. Kwa kwenye stori za kawaida tunachekeshana, watu wanasema bwana una kitu, utafika mbali kama hivyo, kwamba kuna story inaweza iko serious ila ukaweka joke zikawa zinaenda kwa kile kitu unakuwa unaendelea kuamini, okay, kumbe hichi kitu naweza.
Una kitu utafika mbali.
Alafu unakuja unajaribu tena kufanya chochote kuhusu comedy, watu wanapokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo unagundua yani hata kama nilikuwa siamini hichi ni kipaji, basi inawezekana ndo kipaji chenyewe.
Talent.
Kwa sababu kuna muda hata sisi mtaani mtu anacheza sana mpira.
Ndio.
Yeye hajui kama ni kipaji, yeye anacheza ni kama ile ni kama mchezo.
Talent
Ushanifahamu. Kwa mimi mwenyewe comedy ilikuwa kama hivyo, ni lifestyle tu, unaishi kwamba unatania watu, unafanyaje, alafu mwisho wa siku sasa nagundua kumbe ukifanya serious ina impact. Na ni miezi michache tu nimefanya, lakini tunaona feedback ni kubwa.
kubwa sana.
Kwa hiyo unaona kabisa kama uwezo upo, kikubwa hapo ni kujaribu kuchakata system za za hela nje au ndani pia ya comedy. Inatakiwa baada ya miezi kadhaa tu tunasimulia mafanikio, nimewaita kwamba nawaonyesha kwamba msingi huu hapa,
Umefikia hapa.
majengo, si ndio, usafiri, familia zinaishi vizuri kupitia sisi wadogo zetu tulipotoka, yani mitaa unaenda unajenga hata zahanati huko na nini, si unajua, sababu tulipotokea wote
Kilomita zinasoma nyingi sana.
kilomita zinasoma nyingi sana, alafu ni pembeni kidogo ya mji, kwa hiyo watu pia wako wengi nyuma.
Town. Wewe ndio star nyumbani.
Ukifika nyumbani mapokezi makubwa. Sasa mapokezi ya kwamba tu mtu anatuwakilisha, sasa inatakiwa uwakilishe pia kwa
Kwa vitendo financially.
ndio hicho kikubwa. Hivyo
Usirudi kinyonge nyumbani.
ndo vitendo vyenyewe, kwa sababu kipindi hicho mtu akija Dar lazima arudi na mamikate.
Sure. Lakini sasa hivi
Sasa hizi ndo hivyo, ndio urudi na maokoto ambayo yako serious.
pia kali.
Yani unarudi, yani jamii ijivunie wewe. Sasa isijivunie wewe tu kwamba kuna ile anatuwakilisha, haoni chochote, yani wajivunie wewe, wanaona kabisa bwana zahanati kajenga TX, kuna watoto sijui wanaishi maisha gani, TX anahakikisha.
Lakini haoni chochote. Sasa TX Dullah, kwa upande wa wazazi wetu wa Kiafrika au wa Kitanzania, mara nyingi mtu akiwa na talent ni mara chache sana mwanzoni mzazi kusapoti mtoto wake. Sijui kwa upande wako wazazi wanasapoti kwa asilimia ngapi, au hiki kitu ambacho unakifanya before wazazi wanakuwa wamekiona?
Ami wazazi wanapambana. Yani kwanza kuna muda walikuwa hawaelewi hata kama anafanya comedy. Yani huko wanapelekewa clip huyu mwanao.
Hawaamini.
Yani wenyewe wako busy na yani na harakati.
Mambo mengine.
Yani so wale unajua sijatokea ile wazazi kwamba mkonao Bennett.
Close.
Yani hatuko hivyo. Yani wazazi kwamba wabi mkubwa kuna 1 2 3 1 2 3. Yani ni nje ya maisha. Unaulizwa tu uko wapi? Mambo yanaenda.
Uko hai, uko poa.
Uko hai, niko fresh. Basi pambana. Kwa hiyo waga uwezi ukasema eti hawapokei mikono miwili au wanapokea. Ushanielewa? Kikubwa wanacho wenyewe wanachoamini, fanya kitu chochote kiwe sahihi. Sawa? Yaani kisi uvunje nini utaratibu wa nchi. Na ndio maana mimi ukiangalia content zangu almost zote ukiwa una play hivi uwezi ukapunguza sauti.
Sure.
Yaani uwezi ukapunguza sauti kwa sababu uwezi ukakutatusi kwa namna yoyote ile, kwa sababu kama unaweza kuchekesha bila kutukana au bila kuvunja utaratibu, kwa nini usifanye hivyo?
For this, mimi napenda unachokifanya kiukweli.
Nashukuru sana chief.
Na kitu cha kwanza kabisa, labda mara ya kwanza kukutana na Cheka Tu au kukutana na familia ya Cheka Tu, natamani nijue ni kitu gani ambacho kiliweza kuwaunganisha TX Dullah na Cheka Tu.
Content yani na sio mimi tu. Yani hata kama kuna mtu au mdogo wako na nini ana content, anapata nafasi. Kwa sababu issue kubwa ni uwe na unaweza kufanya hichi kitu, na kama uwezi, sio kwamba kweli hauwezi. Ukijisisitiza baada ya miezi kadhaa unaweza ukashangaa unaweza. Mimi nilikujaga first time, nikawa bado mwenyewe sijajipanga vizuri, nikaenda ku Dodoma. Tuna platform kule inaitwa Comedy Series na tunafanya show monthly. Kwa mimi nikifanyaga show da huku, kesho yake naenda Dodoma kule kuna platform kubwa kabisa Dodoma. Ni ukifika Dodoma ukauliza comedy, wanakuambia Comedy Series, na Comedy Series yenyewe ndo sisi kina TX Dullah. Kwa hiyo ukifika Dodoma ndo nyumbani kule. Ukifika hadi barabarani kwenye roundabout kuna mabana makubwa yale, ma billboard wanaita, ndo sisi tunawakilisha mkoa.
Najua TX Dullah una clip nyingi, una content nyingi, lakini mimi nataka unipe ile the best ambayo wewe mwenyewe ukikaaga unasema da, hapa niliua.
Content ambayo best ambayo unajua
Kwa sisi walaji zote ni the best, lakini kwa wewe ambaye ni provider sijajua ipi the best kwako.
sasa ni kwa sababu mimi best ni nyingi, labda niseme ambayo imetengeneza impact. Yani kuna ile ukikutana na mtu anakwambia hiyo concept.
Really? Yes.
Sawa, ni ile story ya mjomba. Ile kwamba mjomba wangu mimi alikuwaga mlevi. Sasa kuna siku nilipiga tukio nikawa nimeiba, akawa akaniona yeye. Sawa. Sasa akawa kaondoka akaenda kupiga tungi. Bi mkubwa katuita pale baada ya kugundua tumeiba. Tulikuwa watoto wanne. Umeona? Sasa katupanga pale 1 2 3 4. Akasema leo iba wote tumebi. Mjomba akatokea yuko maji. Umeona? Ndo akasema aliyeiba nimemuona.
Lakini hata mnipe nini simtaji kwa sababu si ananiambia sikutaji.
Yeah, mshakubaliana.
Tushakubaliana. Mimi nikasema kweli jomba huyo hapa. Kama katisha. Sasa ile anaondoka ndo akawa ananiangalia, Dullah, usiwe na wasiwasi. Hata anipe nini sikutaji.
Semi.
Kwa hiyo ilikuwa ni bonge moja la content ambalo lilienda, alafu ni story ambayo pia ilikuwepo. Kwa hiyo nikagundua kumbe true stories zina make sense sana.
Na mara nyingi huwa unaandika zile content ukiwa umetulia, ukiwa barabarani, ukiwa kwenye gari, ukiwa somewhere umechill mwenyewe au ukiwa mazingira yapi?
Hamna formula. Yaani hamna formula muda wote kwa sababu hii ndo kazi. Yaani hii ndo kazi. Hamna sichezi labda mpira nafanya tu mazoezi, yani siimbi, sifanyeje. Kwa hiyo nikiwa kwenye story kama hivi nikapata kitu napita nacho. Au kuna zile tu nimetulia nikiskuti hivi nakumbuka kuna story yangu moja hivi. Umeona ishai kunitokea, nikimsimulia mtu akacheka naona ina impact.
Kitu hiki.
Kwa hiyo napita nacho. Kikubwa uwasilishaji. Yaani ukisha cha kupangilia ni hicho, stories zinazochekesha ni nyingi. Sasa unapangilieje ndo watu sasa wanazidiana uwezo. Ndo maana kuna stand up comedian, kuna mtu anatengeneza short clip, kuna mtu anashoot movie baada ya kupewa script. Ushanifahamu? Sasa mimi nafanya vyote hivyo.
Mimi Dullah nimefurahi kukufahamu. Sijajua cha kumaliza kwa mashabiki zako, cha kushare na mashabiki zako, kama una message kwa vijana, kwa role model wako ambao wanajifunza vitu vingi sana kutokea kwako, unaweza ukaongea nao.
Mimi niwaambie tu kwamba kama kwa sababu vitu muda mwingine ukimfuatilia mtu vizuri ndo unaweza ukapata cha kusupport au cha kumshauri na nini. Kwa comments waga nazipitia sana. Ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii unaandika tu TX Dullah, zinakuja pale zote. TX Dullah tu, haina mbwembwe, haina sisi underscore, haina nini. Instagram, Twitter, TikTok, wapi kote napatikana. Kwa una follow, si ndio? Ukishaingia labda YouTube mule unaandika comment, bwana mimi natamani kumuona TX Dullah kwenye upande huu, upande huu. Hamna kitu ambacho siwezi kufanya, kikubwa tu kisiwe nje ya utaratibu, kama kushoot kama mtoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike ni wapo. Kama kufanyeje, yani kuna vitu vinakatazwa tunapingana navyo, labda kama mtu kushuti ushoga, siwezi kukataza kwa kuonesha.
Sure.
Kwa kikubwa mimi nafanya vitu lego. Kama kuna kitu ambacho kiko sahihi mtu anatamani kuona na akifanya, basi anaweza akaniambia. Wasiache kunifuatilia.
Shukrani Dullah, big time.